Afadhali nimewakuta. Hivi niulize, hii ndio tabia mko nayo siku hizi?
Mama, baba Kituko huyo kaja bila mfuko.
Yaani mimi baba yako na nitamia baba Kituko? Hiyo tabia umeanza lini lakini wewe?
Mama, baba ananifokea.
Ngoja naja mwanangu.
Unafunza nini lakini mwanao?
Namfunza maana mimi ndo mwalimu. Kwani nilikuwa nataka nimfunze nini huyu?
Nisikilizeni. Mimi hapa nyumbani ndio kichwa.
Hata kama wewe ni mdomo, lakini mimi sio mwalimu wa kumfunza. Kama wajua niulize namfunza nini, nenda kwa huko shule ukamuulize. Wewe mwalimu akwambie, lakini sio mimi.
Yaani mimi nimepita nyumbani, habari nilizozikuta zikunipendeza. Yaani baba yangu amefika badala ya kumtayarishia chakula. Elo,
Sasa si nimekuelezea tayari, nimekuelezea kila kitu, kinaambia babako ndo nini. Hebu tuache sisi tutafute bana.
hata kama nisikilize, mimi ndiyo mumeo, hakuna mume mwingine zaidi yangu mimi. Na wewe, mimi ndiye baba yako, kwa hiyo unapaswa unisikilize. Sio siku zote msikiliza mama yako.
We kidole na macho hivi huwezi kuongea mpaka umuonyesha kidole.
Mama binti, naomba ufanye heshima. Ninapoongea unapaswa na nyamaza.
Ni sawa, lakini ongea, lakini sio kuotaota.
Mwanzo mama ngoja. O baba mwenyewe anajifanya anajua wazazi wake na wakati hata tuletee hivi shartiti.
Naona mwanao anataka kunipanda kichwani, si ndio?
Hata kama itakupanda mgongoni, hivyo ndio hivyo.
Kila siku mboga za majani.
Kwa hiyo msikiliza mama yako. Sawa.
Hata kama suende, kwani nini? Nenda wewe, hebu twende mwanangu.
Sasa ona, mimi hata sitafika mbali sana vile. Kwa tu kuna kitu ningependa kuambia. Sijui kama utaniwia radhi.
Sawa, nakusikiza, sema.
Asante kwa kunikubalia. Kwa sababu wachache wenye moyo kama huu, na sikutegemea kama utaniruhusu niweze kuongea na wewe. Kwanza ningekuuliza unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Mbona jina lako zuri kama wenyewe wallahi tu.
Na wewe waitwa nani?
Mimi naitwa RK.
Ni mazuri pia.
Walai. Nafurahi kusikia hivyo. Basi bila kupoteza muda, ilikuwa ni hivi. Unajua nilipokuona tu hivi, nikasikia moyo wangu umeduta. Yaani umeruka kutoka na kuja kwako direct. Ningekuomba uniwie radhi kwa hiki ambacho nitakuwa naongea.
Mambo ambayo mimi nakusikiza.
Unajua nimezunguka mtaa wote lakini sikuwahi kuona mwanamke mrembo kama wewe zaidi yako. Rauma, samahani kwa hili. Rauma, nakupenda. Mbona nicheka tena? Rauma, niwie radhi basi kwa moyo wako. Nipe moyo wako ili niweze kujenga hema la mapenzi kwako Rauma.
Sawa.
Sasa ukiniambia sawa ndo mimi nijue nini. Siongee kitu nisikie raha pia mimi.
Wewe umesemaje?
Mimi nakupenda Rauma.
Pia mimi nakupenda.
Rauma, wanipenda kweli ama uongee tu sababu nataka uende?
Nakupenda.
Basi ningekuomba kama wanipenda kweli, fanya kitu basi nisikie raha. Ama hata nikiondoka hapa nikakufikiria wewe tu.
Basi kwa heri.
Mbona haraka hivyo la?
Unajua naenda nyumbani tena.
Unajua mimi nafurahi huwa nikiwa na wewe. Hata kama siku ya kwanza tu nitafurahi. Funga kisi basi.
Kisi kesho.
Rauma.
Karibu.
Asante, hujambo?
Sijambo, sijui nawe.
Nilikuwa naulizia kile kitu cha kubania hapo kama nitapata, maana naona nywele zangu hazina kitu cha kubania.
Oh, kama hizi hapa sio?
Yeah. Ai, sio hiyo hapo juu.
Oh, kuna hii hapa.
Hello.
Yeah.
Honey.
Yes babe.
Can see you're busy.
Yes, of course. Welcome.
Yeah, malizia malizia tu kwanza.
Okay.
Nitaongea.
Nataka hii hapa kama ngapi?
Oh, hii ni 1500.
1000. Ah, huwezi nipunguzia. Ah.
Sielewa tena biashara hii.
Mbona uza gari ghali sana, nanipunguzie.
Nunua hii nzuri dadangu, kwanza utakuwa smart, utapendeza, utadamshi.
Ah, ndio, lakini ghali sana nawe. Nipunguzie kama 650 hivi.
Okay, hamna shida, leta.
Asante. Ah, asante.
Nikufungie ama?
Nifungie, unajua kubeba beba hivi nini? Watu wataeka kijicho.
Nipite hivyo kwanza.
Haya, habari za toka jana.
Nzuri. Babe. Kwanza mimi nikuulize, alafu kitu kingine. Nikuletee zawadi.
Zawadi ya kwangu mimi.
Of course.
Haki nitashukuru hata kama ni chochote kile utakachonipatia mpenzi. Mimi nitahisi raha. Hebu nione kwanza.
Funga macho.
Ai, babe unanibuli.
Si ufunge, just close.
Okay. No.
No, it's a surprise, man.
Ni huyu beti.
Okay, you can just open.
Wow. Hizi ni zangu.
Sijamaliza bado.
Na kuna nyingine.
Uh-huh.
Wow.
Here it is.
Haki nitapendeza mpenzi, nitapendeza mimi.
And this.
Asante sana mpenzi.
Welcome. Najua nataka ung'are, upendeze, nini hata ukitoka huko nje kila mtu anajua.
Michelle.
Kwa sasa ndo boyfriend ya Michelle.
Wala tusiwaze Michelle. Nikwambie kitu kimoja tu kwamba haki hapo siku za nyuma, yeyote angekaa na mimi siku mbili, angejua mavazi yangu ni mangapi, na angejua pia mlo wangu nakula mara ngapi. Lakini kwa sasa hizo nguo zenye nimekuwa nikibadilisha, hizo nguo zenye niko nazo sasa, zenye umeninunulia wewe mke wangu ni nyingi. Mimi nashukuru Mungu.
Sijali mpenzi, ingawa uko na mimi, kila kitu kitabadilika kabisa. Yaani nataka upendeze, ung'are na uonekane kama mwanaume, sio kama zamani.
It's so nice my darling.
Anyway, babe, mimi nilikuwa napita nenda home hivyo. So nikaona acha nikuletee zawadi yako kwanza ndio niende.
Oh. Asante, asante baby. Mimi niko hapa bado. Niko hapa.
Okay, endelea tu na kazi. Naona vitu vinaenda.
Of course vinaenda. Kwa sababu sinaelewa biashara hizi kuchekacheka na wateja hivi hivi wananunua mmoja watatu hivyo na tunasonga.
Okay, bye.
Ah, pia.
Bye.
Love you.
Bye bye.
Niweke wapi?
Bluetooth mode.
Ah, ingia.
Karibia.
Karibu kiti.
Ah, mambo.
Poa sana.
Pole.
Ah, kama mfuata mapenzi hata hayupo.
Ah. Hata sijampata nani, sijamfuata mapenzi hapa.
Basi mimi mwenyewe kufuata mapenzi.
Wewe na nini binadamu bana kama mapenzi.
Ah, najua hiyo.
Ah, mimi kufuata wewe bana, nataka kubonga na wewe yani. Ile tu sema tu kimungu Mungu, acha nifike pale nipate wakina mapenzi hawako ili nipate nafasi ya kuongea na wewe.
Ah, sawa nakusikiza.
Samahani lakini Mariam kama nitakuwa nimekosea.
Ah, sawa. Maongezi ya maana lakini.
Lakini mimi nimekuja na amani.
Sasa nigeuke nikusikize vizuri. Eh?
Ni hivi mazee yani. Huwa nafika hapa na kucheki lakini mazee kuna vitu nishakufa mimi.
Basi uko na mapenzi.
Mapenzi kitu gani? Kwani mapenzi ina nini? Sasa hiyo hata huwezi jua nitoka ameenda na nani.
Lakini si uko nayo. Ah, lakini mimi naamini mapenzi, siwezi kufanyia hivyo.
Ah.
Nakupenda.
Mimi nakupenda wewe ndio maana nimeacha atoke nije ili nipate kuongea na wewe.
Ah, it's okay but usimwambie mapenzi.
Nitamwambiaje mapenzi kwani mimi ni mtoto mdogo hapa ndipo?
Ah, sawa.
Uko serious?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho waweza nifanyia mpaka mimi niamini kwamba unanipenda?
Ah. Chochote hicho utakachohitaji tu mimi nitakutimizia mahitaji yote.
Ni sawa ambavyo unaongea. Kwa leo ni kipi ambacho umejipanga nacho kunionyesha ili pia mimi nikitoka hapa nijue kwamba Rehema amenipenda. Asante.
Ah, sawa, tuonane siku nyingine.
Nimeamini kuwa unanipenda.
Ah, poa.
Tutakutana. Sije nikakaa hapa sijakutana na watu na mapenzi kaleta manesi. Kesi.
Ah, sawa, bye.
Poa.
Shemela.
Wasemaje shemeji?
Niambie za kupotea.
Nzuri sana. Nakuona umboeka kweli.
Wapi bokapi na hapa napiga piga tu vitu vyangu.
Wajua mtu hafai kukaa peke yake, afaa uwe na mwenzako ndo mliwazane.
Hayo mambo yalipita, lakini waona mdomo mpaka mdomo kwa juu juu.
Shemeji.
Una nini huo mdomo leo?
Mdomo leo mdomo aniwasha.
Haya, baba.
Mdomo peke yake.
Mdomo tu.
Sawa, una mazuri gani?
Siku hizi nasikia vitu habari habari, lakini ni vitu vya ukweli, maana nimethibitisha mwenyewe.
Habari gani hizo?
Tuseme tu ni habari, lakini
Hebu ngoja kwanza, ni habari njema ama ni hizi mbaya mbaya?
habari ambazo hata wewe mwenyewe utasikia raha.
Oh, kama ni
Basi tupe kama ni za furaha, tupe baba eh. Najua hey, tupe baba, tutasikiliza.
Tuambie, mimi niko hapa nisikie. Wajua ni shemeji yangu.
Twaoshwa na masikio sahihi, tuambie.
Sijui nianze wapi, nianze katikati nyuma hivi.
Wewe anzia popote, bora tupate hizo habari. Wajua, hey, wewe ongea tu.
Unajua sasa hii shemeji wewe sasa hii ni mtu ambaye tumefinia sana, lakini hapo katikati hapo kuna kizuizi. Nikaona si vibaya nimwambie shemeji yangu kwamba
Kizuizi gani hicho?
shemeji sasa hivi wajua kwamba yule ndugu yangu sasa amepata kama amepata mwenza mwingine ama sijui.
Yaani umemaanisha nini?
Simuelewi vizuri. Ndugu yako huyo last born.
Yani sasa hii nijaribu kama amejaribu kumove on.
Ame move on vipi? Sasa mbona sikuelewi? Si uwe muwazi tu. Mimi sikuelewi.
Kwa mjui last born.
Namjua, sinamjua.
Tutamjua sasa, si ndio utuelezee.
Sasa last born ni mtu wa?
Ndio umemaanisha nini sasa hivi?
Mimi naomba tu uende direct kwenye point.
Watuzungushe sana, sisi hatuelewi hizo mambo za shortcut bana.
Yaani last born mambo yake ni ya kubadilisha wanawake kama shati.
Kwa hiyo ndio amefanya nini? Amebadilisha tena?
Si ni mambo yake.
Wewe ushawahi kumuona naye?
Sasa last born anifiche nini last?
Dada
Sasa niulize kitu. Huyo mtu mwenye yako naye sahihi ni nani?
Siwezi ongelea sasa hii.
naomba kama umjua jina uniambie please.
Ni kama kuna msichana mwingine sijui kama waishiishi pale kwenu pale.
Kwetu kwa huo mtaa wetu ama kivipi vipi?
Mwishi naye nyumba moja.
Mama yangu.
Dada. Si ni Rehema wetu?
Ni yeye kabisa, ni yeye.
Rehema. Mimi ngoja, mimi naenda huko nyumbani.
Mimi nilishuku, nilijua tu. Yaani asante, atatutambua huyo, atatutambua nakwambia.